Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, penda nitoe darasa muhimu kuhusiana na mambo mazima ya pete. Pete, maana cha kushangaza watu katika, yani wengi katika watu hawajajua ama hawajafahamu mpaka leo umuhimu wa pete. Cha kwanza, kuna maswali mtu anakuwa akiuliza, shehe, na mimi nafaa kuvaa pete? Shehe, mimi na mimi, subhanallah. Yaani kwanza wewe kama unajijua una walimu, una ruhani, swala la pete si la kuuliza. Yaani sawa sawa na leo, unapanda mnazi nyumbani kwako, alafu unasema hivi mnazi lazima ndani uwe na maji. Ili swala la kuuliza lipo. Na kama ukiona mnazi wako mnazi zake hazina maji, basi zina matatizo hizo. Ama asio mnazi kamili, hazijakamilika, hatuwezi kuita mnazi ambao mnazi zake hazina maji. Huo si mnazi, mnazi kipande. Kwa kukamilika kwa mtu katika falme zake lazima apate pete. Hata pete zimegawanyika katika vigawanyo vitatu. Pana pete ambazo zimebeba ufalme, yani pete za kifalme, lakini kuna pete za kinyota, kadhalika pana pete za ushawishi. Nadhani tuelewane, nimesema pana pete za kifalme, pana pete za kinyota, pana pete za ushawishi, ayaza billah. Sasa pete za kifalme ndo hizi, kutokana na ufalme wa mtu, ufalme wako umekaaje, unapewa sapota na hii pete ambayo utaivaa. Maanake itakuwa mtu ufalme wako umesimama sawa sawa, inatia uzito ufalme wa mtu. Yaani sawa sawa mwalimu anapokuwa akiingia darasani akiwa ameshika fimbo, basi ana heshima yake kama inazidi ama inatia uzito jina lake la ualimu, na kulikoni akiingia mikono mitupu mitupu. Mfano mzuri, unapooa mwanamke akakaa jikoni kupika, katika jiko lake atakapokuwa jikoni pale, mfano labda kadhalika jikoni pana majiko ya kupikia, panatia uzito tofauti kama jiko ikiwa kwa sehemu nyingine jikoni labda anaandaa tu, yani niseme hivyo, nadhani utaongeza mifano mingine. Lakini sampuli ya pili ni pete za kinyota. Pete za kinyota ndo hizi. Unasikia wewe bwana, wewe punda, wewe sijui nyota ya mbuzi, nyota ya ng'ombe mashuke mizani, wewe juu uvae feruzi, wewe uvae nini. Hawa watu husema. Na mimi katika huko mimi nazungumza tu ukweli leo katika mambo haya ya kusema kwamba pete hizi za kinyota nguvu yake naonaga haipo, kwa sababu wengi huwa wanachukua wanavaa. Nguvu hiyo inatoka wapi? Nguvu hiyo ilizaliwa tu, katengeneza huko Sonala, katengeneza juu nani huko, umeokota unavaa. Yaani ni kucheza. Nguvu inakuwa pale ambapo imeandaliwa taratibu, imeandaliwa kisomi ama kisayansi. Lakini kadhalika pete ya sampuli ya tatu nikasema katika pete ya ushawishi. Hizi ni pete za ushawishi. Inawezekana pete yenye kuleta ushawishi katika masala labda ya kutafuta jina, unatafuta kufahamika. Kwa nini inakupa promo, ushawishi katika mali, kuleta mali, utajiri, ushawishi katika biashara, ushawishi katika mapenzi na mahusiano, ushawishi katika labda ushawishi mbalimbali. Mtu msanii labda yeye ni msanii, pengine anaigiza bongo movie, au mtu wa season, au mtu anaigiza vichekesho, anataka ushawishi watu kumkubali, anaweza akatumia hizi pete za ushawishi. Lakini sasa niseme pete zenye nguvu ni hizi aina mbili, za ushawishi na hizi za kifalme. Kama ufalme wako mkubwa, pete yako manake lazima iwe kubwa, itamuia vigumu au itamchukua muda huyu mtengenezaji hajue akupime ipasavyo na ajue kitu gani kitakufaa kwa wakati gani kitakufaa. Lakini na ni ghali kutokana na ulivyo. Lakini hata hizi pete za ushawishi nazo ni ghali Wewe ukataka pete ambayo inakupa utajiri, itakuwa ni bei, lazima uambiwe kwenye 600,000, laki ngapi, milioni. Hizi ambazo lazima ziwekewe yao viumbe wenye huo uwezo kukuletea hivyo ambavyo unavitaka. Nenda pale duka dawa kaulizie dawa salimia shilingi ngapi? Kaulizie salimia shilingi ngapi? Naam, tayib. Hali hapa, hali hapa, hali hapa. Sasa hizi zinakuwa ni ghali za ufalme na hizi za ushawishi zinakuwa ni ghali kidogo, tofauti na hizi za kinyota hazipo ghali. Na hizi za kinyota si lazima upate, si lazima iwe silver au dhahabu au nini. Hizi hata za bati unaweza ukazipata za bati tu zikaleta maana, kwa sababu hazina mambo mengi, nguvu yake ni kufushwa na kadhalika. Inaweza ikawa hazina hata viumbe, yani inaweza ikawa hazina hata viumbe, zenyewe ikawa ni zinafushwa tu, zinafushwa tu. Kwa hiyo lazima tupate kuelewa haya mambo ya kipete, lakini si kuokota okota. Kwa hiyo unapokwenda kwa mtu kumwambia nahitaji pete, lazima ume nataka pete labda ya ushawishi, au unataka pete labda ya ufalme au ya kinyota. Ama kuna wataalamu wachache, mwambie yote ya kuchua ipo. Kuna wataalamu wachache, 80, mtanisamehe, niko darasani lakini niko na vijana hapa nawahudumia. Kuna watu wataalamu wachache ambao wao wana uwezo wakakusanya hizi nguvu zote tatu katika pete moja, lakini inakuwa ni ghali na inawawia watumie akili nyingi na watulize akili. Kwa hiyo yawezekanika kuunganisha, yawezekanika kuunganisha, yawezekanika kabisa kabisa kuziunganisha. Lakini tu niseme ya kwamba katika kuunganisha huko leo kuna watu marahaba, jambo, kuna watu ambao wanaongopewa sana. Yaani utakuta mtu anapewa pete limradi pete, hajui ya nini, haijafanyiwa chochote, mtu kaitengeneza kaichukua huko anampa. Kwa katika haya lazima tutengeze, lazima tutengeneze uelewa katika hili na tujenge msimamo. Mtu unapoenda kwa mtu kumwendea kupatia pete, ujue anakupatia kwa misingi ipi na kwa misingi gani, vinginevyo hasa.